Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia sababu zinazopelekea mahusiano kuvunjika. Sababu zinazopelekea mahusiano kuvunjika. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu atakwenda kutusaidia. Tutakwenda kuangalia taratibu, na ninachojua tu ni kwamba maisha yako yanakwenda kubadilika, mtazamo wako unakwenda kubadilika. Haijalishi uko kwenye mahusiano au hauko kwenye mahusiano, kuna jambo ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mahusiano kuvunjika. Iwe ni mahusiano katika uchumba, iwe ni mahusiano katika ndoa, iwe mahusiano kati ya mtu na mtu. Ziko sababu nyingi. Lakini katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia sababu kuu moja ambayo inapelekea mahusiano kuvunjika. Na sababu hii tutaipata na kuielewa vizuri tutapokwenda kuangalia maandiko kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 43, tutasoma ile mistari ya kwanza pale mitatu mpaka ule mstari wa 4. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuruhuku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa ukitulia na Roho Mtakatifu utakuja kugundua sababu kuu ambayo inapelekea mahusiano kuvunjika ni kutokuona thamani ya mtu yule ambaye uko naye kwenye mahusiano. Hapa tunaona mahusiano kati ya Mungu na Yakobo. Na katika haya mahusiano Mungu anaonyesha utayari wake. Anamwambia Yakobo, usiogope, ujapopita kwenye moto hautakuunguza, ujapopita kwenye maji, kwenye mito haitakugharikisha, haitakugharikisha. Nitainua Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa Misri kuwa ukombozi wako. Yaani Mungu anatuonyesha Ya kwamba kinachompelekea kufanya vitu hivyo vyote vya kumtetea Yakobo, kumvumilia Yakobo, kuchukuliana na Yakobo ni kwa sababu ya thamani ambayo Mungu anaijua iko ndani ya Yakobo. Ule mstari wa 4 anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo unapoona thamani iliyopo ndani ya mwenzako ambaye mko kwenye mahusiano, inapelekea kutengeneza mazingira ambayo yale mahusiano yanaimarika. Kutakuwa kuna kuvumiliana, kutakuwa kuna kuchukuliana. Kinachopelekea kuchukuliana ni ile thamani ambayo umeiona. Inakupelekea kuvumilia ni ile thamani ambayo umeiona. Inakupelekea kuwa tayari kubeba gharama zozote kuhakikisha maisha ya huyu mtu yanakuwa salama, ni ile thamani ambayo umeiona. Kwa hiyo unapoona thamani au unapojua thamani ya mwenzako, ndipo yale mahusiano yanaimarika. Lakini unapokosa kuona thamani au unaposhindwa kujua thamani ya mwenzako, inapelekea ndoa kuvunjika. Kwa sababu yote ikijitokeza hapo, itavunja hayo mahusiano, yawe ni ndoa, yawe ni uchumba, yawe mtoto na mzazi, yatavunjika. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuona thamani. Kwa hiyo ukitaka ndoa yako iimarike, ukitaka uchumba uimarike, ukitaka mahusiano yaliyokuwepo kati yako na wafanyabiashara wenzako, ukitaka mahusiano yaimarike kati yako na marafiki wako tofauti tofauti, kwanza jifunze kuona thamani. Ukishaiona ile thamani iliyokuwepo, basi uwe na uhakika mahusiano. Kuna ushuhuda ambao utakusaidia sana kuelewa umuhimu wa kuona au kujua thamani ya mwenzako katika mahusiano. Au ushuhuda ni wa kweli, na hata mimi ulinisaidia sana kunifikirisha juu ya umuhimu wa kuelewa thamani iliyokuwepo kwa mwenzako katika mahusiano yoyote na ngazi yoyote. Kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye Mungu alimpa neema, akawa amesoma vizuri na alikuwa amefanikiwa sana kiuchumi, na alikuwa na marafiki, na alikuwa ni mfanyabiashara, na alikuwa anakutana na watu tofauti tofauti wa level tofauti tofauti, matajiri wa ngazi mbalimbali, taasisi kubwa kubwa za kibiashara. Kwa hiyo ikafika wakati akawa anataka kuoa, na kwa sababu alikuwa shamjua Mungu, kwa hiyo alitafuta kujua thamani ya mtu ambaye atamsaidia katika maisha yake. Na Mungu akamsaidia, akamwona binti mmoja alikuwa ametoka kijijini, na yeye alikuwa amemaliza darasa la 7. Na kwa kweli kwa namna binti yule alivyo muonekano wa nje, alikuwa anaonekana kabisa ni binti ambaye ametoka kijijini, na akamleta mjini Dar es Salaam, na akawa amewashirikisha na marafiki zake ya kwamba anakusudia kufunga ndoa yake. Kwa hiyo ikafika wakati wa kumtambulisha, alimtambulisha kwa wazazi, na kwa kweli hakupokelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wazazi waliangalia nje, waliangalia ule muonekano wake, hawakumkubali. Wakaangalia elimu aliyokuwa nayo yule kijana, wakaona haifanani kabisa. Lakini yule kijana hakuangalia ambavyo wazazi walikuwa wanaangalia. Alikuwa anaangalia kitu cha thamani alichonacho yule binti. Kwa hiyo alienda kuwashirikisha na marafiki zake kwa utambulisho, Marafiki zake walisikitika sana. Akasema huyu bwana pamoja kwamba ni msomi, lakini hana akili kabisa. Huyu sio mwanamke wa kuoa kwa level ambao umefikia kimaisha na watu ambao utakutana nao kwenye biashara. Mtaongea lugha gani ambao huyu binti anaweza akaongea? Umetafuta mzigo ambao ulikuwa una sababu. Lakini yule kijana hakusikiliza hayo maneno. Kwa nini? Aliona ile thamani ya yule binti ambayo anakwenda kumuoa au ambayo yuko katika mahusiano naye. Mungu ni wa ajabu sana. Akafunga ndoa. Sasa tunazungumza baada ya miaka 5 baada ya ile ndoa. Yule kijana alifanya vitu vya ajabu sana. Kila alichoona kilikuwa ni kweli. Yule binti alikuwa ana uwezo mkubwa mno. Alikosa fursa. Kwa hiyo akampeleka shule. Akatafuta walimu wa kumsaidia. Kwa hiyo akafundishwa nyumbani, akasoma kwa muda mfupi. Ndani ya miaka 3 akawa amemaliza form 4. Akafanya mtihani akafaulu. Ndani ya mwaka mmoja akamsomesha akamaliza form 6. Akaenda chuo kikuu akamaliza. Mungu ni wa ajabu. Hebu fikiria tu alikotoka na sasa alipo. Ni mwanasheria hivi sasa tunavyozungumza. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo kwenye mahusiano yoyote tafuta kuangalia thamani. Kwa hiyo yule kijana singeangalia thamani, yale mahusiano yangevunjika mapema kabisa. Zile kelele alizozisikiliza kutoka kwa wazazi, kutoka kwa marafiki, zilikuwa zina uwezo kabisa ya kuvunja yale mahusiano. Kwa hiyo unapoona thamani inakusaidia sana mahusiano yako kuvunjika. Sasa tutakwenda kuangalia vitu ambavyo vitakusaidia kujua kile unachoona, kwamba unaangalia thamani au unaangalia vitu vya tofauti. Kutokusamehe au kuwa na uchungu kwa sababu ya mambo ambayo umetendewa na mwenzako ambaye uko kwenye mahusiano. Ukiona unapata shida kwenye kusamehe, ukiona ndani yako unakuwa na uchungu, hasira, chuki ndani yako kwa sababu ya mambo ambayo mwenzako ambaye mko kwenye mahusiano alisema au kuna vitu alitenda, ujue haujaangalia thamani ya yule ndugu, haujaangalia thamani au haujaona au haujafahamu thamani iliyokuwepo. Usipoona, uchungu unachukua nafasi. Usipoona thamani, kusamehe inakuwa ni ngumu. Ukiona tu thamani, utapenda, utapenda. Na ukipenda utakuwa tayari kusamehe, utakuwa tayari kuchukuliana, utakuwa tayari katika mazingira yoyote kumsaidia ili yale mahusiano yaimarike. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akusaidie siku zote za maisha yako kuangalia kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka katikati ya watu wake. Hapo ndipo mahusiano yataimarika. Mungu na akubariki sana. Amen.